Na kwingineko, rais wa chama cha wanasheria humu nchini Faith Odhiambo amesema amebatilisha uamuzi wake wa kususia jukumu alilokabidhiwa kwenye jopo la wataalamu kuhusu kufidiwa kwa waathiriwa wa ghasia za maandamano ili kuhakikisha zaidi ya familia 100 zilizopoteza wapendwa wao zinapata haki. Akizungumza baada ya kuapishwa kwa jopo hilo, Odhiambo alisisitiza kuwa shughuli hiyo haipaswi kuishia tu kwa fidia bali inapaswa kufuatilia haki ili kuhakikisha waliohusika na vitendo vya kikatili wanachukuliwa hatua za kisheria.
Wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu humu nchini, watu 115 waliuawa kote nchini katika maandamano, huku wengine zaidi ya 1000 wakijeruhiwa. Familia zilizoathirika sasa zimeelekeza matumaini yao kwa jopo jipya la wataalamu lenye wanachama 18 walioapishwa kuhusu kufidiwa kwa waathiriwa wa maandamano.
Makau Mutua, Professor,
I, Faith Odhiambo Omoni,
Odhiambo, ambaye atakuwa naibu mwenyekiti wa kamati hiyo, alisema alijiunga na jopo hilo kuhakikisha familia za waathiriwa zinapata haki.
have today chosen a bold but unpopular step. Some of my colleagues in the legal profession and also in the public have reached out to me voicing their fears and reservations.
That this particular effort is victim-centered. It is impartial, and it is non-partisan.
Odhiambo amezihakikishia familia zilizoathirika kuwa hawatalipwa fidia tu, bali pia maafisa waliovuka mamlaka yao watashtakiwa.
Should my efforts be frustrated or cannot be or undermined in any manner whatsoever, I am prepared to do the honorable thing in fidelity with the rule of law and the Constitution of Kenya.
Jopo hilo limewahakikishia umma uhuru wake bila kuingilia uchunguzi unaoendelea au taasisi huru.
That this exercise is not a replacement for criminal investigations or the oversight by the bodies that are mandated by our Constitution.
Profesa Makau Mutua amesema kuwa kesi zinazostahili kufikishwa mahakamani zitawasilishwa kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria.
Rebuilding trust and verifying the beneficiaries and securing sustainable funding will be challenging. And that is why this process must be anchored in legislation to guarantee consistency, transparency, and enforceability beyond what prevails in the day.
Kwa sasa kesi ya marehemu Rex Masai inaendelea katika mahakama ya Milimani. Abdiaziz Hashim, Darubini.